Sio sheria ya asili hata siku moja kuwekeza mahali pasipo na uwezo. Kwa hiyo ili uweze kuendelea toka nguvu hata nguvu kwenye maisha ya kwako, lazima uwe na tabia, lakini si tu tabia, uwe na maarifa na uwe na malengo ya makusudi na hatua za makusudi za kuwekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo. Usihangaike sana, yani hangaika sana na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Jitahidi sana kujiangalia. Mara nyingine nimefundisha hapa, jitafute ujipate. Yaani jitafute ujijue ya kwamba una uwezo kwenye jambo gani. Una uwezo kwenye linguistic, una uwezo katika kuzungumza, una uwezo katika influence, una uwezo katika biashara ipi, una uwezo na utashi katika jambo gani. Wekeza katika ule uwezo. Usijaribu kwenda kuangalia mwingine namna anavyofanya hata kama amefanikiwa. Never. Na walio wengi sasa ni tabia ile ya kukopi na kupesti. Unaangalia huyu kafanikiwa kwenye hili, unajua biashara fulani ndio inayolipa sasa hivi. Unaenda nakwambia utarudi mikono mitupu na Mungu atakuangalia ukipigwa, kwa sababu si uwezo wako hata kidogo, si uwezo wako. Siwezi mimi kuja kuhangaika hapa niwe mhubiri, nimalize niimbe, nimalize nipige kinanda, nimalize nipige drum. Huo ni uenda wazimu hata siku moja. Lakini nina uwezo wangu binafsi wa kushika hii microphone. Mtaamka kwenu asubuhi, mtaacha vitanda, mtakuja hapa kanisani, mtake msitake. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Lakini nikianza kitu kingine siwezi kumatch, siwezi kwenda. Yaani siwezi kwenda na mwendo huu hata siku moja. I know myself. Najua. Na siwezi kuhangaika kwenda kutafuta madigrii. Yaani usije ukafikiria mchungaji Kimaro kesho anaenda kutafuta university nikasome niwe professor. No. Ninajua nina uwezo katika hii microphone. Enough is enough. Najipanga namna gani ya kwenda na hii microphone nifike mahali fulani. Only that. Lakini sio kwenda kuhangaika. Kuna rafiki yangu mmoja, dada yangu, tena nilimuomba sana ajitokeze, ni wa online, nafikiri hata leo atakuwa online. Alikuwa amesoma degree ya kwanza, akasoma degree ya pili, akasoma masters ya kwanza, masters ya tatu, masters ya nne, alafu akataka kwenda kuchukua CPA na amesoma master. Kwa nini? Anakuambia masters hii inalipa, pengine nikikosa kazi hapa nitaenda na hii. Yaani mwisho nilipofundisha hapa akanijia hewani akaniambia, mchungaji, yule mlevi wa madigrii ni mimi mmojawapo mlevi wa madigrii. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mangamanga katika maisha na hawajajua ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya. Wekeza katika uwezo. Hangaika sana, fikiri sana, wekeza sana kwenye uwezo ulionao, na usije ukathubutu kuhangaika na udhaifu ulionao. Unfortunately, kinyume cha Waafrika, wanahangaika na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao kabisa. Mtoto akifaulu hesabu, akafaulu kemia, akafaulu si masomo ya sayansi, akaenda akafeli kwenye historia, unaenda kumtafutia tuition ya historia badala ya kumtafutia tuition ya yale masomo aliyofaulu. Hiyo ndio shida. Na utakuta unahangaika naye, unataka awe kila kitu, awe kumbukumbu ya taifa, awe mwanasayansi, awe mtu wa historia. Yani unataka huyo mtoto awe kitu gani? Kwa mfano, hawezi kuwa kila kitu, na wewe pia hauwezi kuwa kila kitu. Kwa hiyo lazima uwekeze katika uwezo ulionao. Actually, msingi wa elimu ya Afrika haujawahi kujengwa kuwekeza kwenye uwezo wa watu walionao mpaka kesho. Na hata asubuhi ya leo ninakuaga unaenda kazini, hiyo taaluma hujawahi kuitaka, ilitokea tu kwa sababu ilitokea na pengine ulipangiwa na unaenda hivyo, na kwa sababu ni mshahara basi unaganga njaa na unaenda na ndio maana hauwezi kuperform katika hiyo career ambayo unayo. Sasa mimi sitaki kuzungumza hayo kwa sababu ni magumu, pengine nitazungumza wakati mwingine. Sasa mimi napozungumza juu ya kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, economically, financially, spiritually, physically, yani kuendelea kiuchumi, kuendelea kisiasa, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu kiuchumi, kifedha, kisiasa, kihuduma, kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye keria, kwenye kila kitu. Ngoja nikwambie, ni lazima uangalie, hakuna level ya maisha ambayo hauna uwezo. Hakuna level ya maisha. Kila level ya maisha mtu alionayo ana uwezo fulani ndani yake. Usije ukajidharau hata siku moja. Pengine nitatumia mfano wa watu wachache hapa na labda utanielewa asubuhi ya leo.
Sasa hivi katika marais wa Afrika, miongoni mwa marais wanaopendwa ni pamoja na rais wa Liberia, anaitwa George Weah. Aliingia madarakani mwaka 2018. Huyu jamaa hakuanzia kuwa president wala hakuwa mwanasiasa pase, lakini ni miongoni mwa marais wenye influence dunia nzima. Yaani kama kuna rais wa kimataifa anayeeleweka na kutambulika duniani, dunia nzima inamfahamu huyu jamaa. Kama kuna marais wenye influence ya kujulikana dunia nzima ni George Weah. Sasa niulize why, na mimi nitakwambia kwa nini. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa hata kidogo. Lakini huyu jamaa alikuwa mchezaji wa sport. Alikuwa mchezaji wa mpira. Na alichokifanya George Weah, alicheza mpira. Na mimi sio mshabiki wa mpira wa kiasi hicho. Hakuwa mwanasiasa, alikuwa jamaa wa soka kama anavyoonekana pale. Lakini katika kucheza soka aliwahi kuchezea timu tatu. Mimi sio mchezaji sana na sio mshabiki wa mambo ya mpira, lakini angalau nina watoto wangu wanawauliza ulizaga maswali wananiambia. Huyu jamaa amewahi kuchezea AC Milan, amewahi kuchezea Chelsea na amewahi kuchezea Manchester. Kwanza kitendo cha kuhama kutoka klabu moja mpaka klabu nyingine, anawekeza kwenye uwezo. Yani you must leave the stage no matter, haijalishi wewe ni dansa wa namna gani. Yani usikae mahali mpaka watu wakakuchoka, ondoka wakati unahitajika. Are we together? Maanake kuna watu wengine mnakaa mahali unaganda kama sijui kitu gani, yani unaganda kama kupe. Never. You must leave the stage. Sasa akaondoka AC Milan, akaenda Chelsea, akaenda Manchester. Hizi klabu zote tatu ni maarufu sana duniani. Lakini alikuwa anawekeza kwenye uwezo. Aliporudi nyumbani, kwa sababu mpira unakustaafu. Yaani unajua hilo la kustaafu wakati mwingine jamani, mlielewage. Kuna kustaafu no matter what. Kwa hiyo na sijui nyinyi wachezaji wa klabu, eti klabu mara nyingi mchezaji wa mpira anapaswa kustaafu akiwa na umri gani nyinyi young boy? Naam? Miaka 35 una retire. Miaka 35 una retire. Sasa muone haya ninyi ambao mna miaka na miaka, nisiseme sana manake kuna wanasiasa ambao hawataki kuachia majimbo. Yaani umeshakaa jimboni mpaka una... Sasa kama mchezaji wa mpira anaweza akastaafu na miaka 35 na bado akaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha ya kwake. Sasa wewe unashindwa nini kustaafu kwenye hiyo chama, kwenye hizo siasa, kwenye hizo vitu kadhaa ambavyo unaogopa. Ngoja nizungumze hapa kidogo na unielewe sawa sawa. Miaka 35 akaritaya kwenye soka kama ilivyo sheria ya mambo ya mpira na mambo ya sport. Halafu akarudi nchini akawekeza kwenye uwezo, akatengeneza maklabu na training mbalimbali za kutengeneza vijana wanaotaka kufanya soka. Akatengeneza viwanja pale na nini na nini na klabu mbalimbali na academy za michezo. Anawekeza kwenye uwezo. Alafu baada ya hapo akawekeza sasa kwenye uwezo, kwa sababu ili kuwa president unahitaji watu, na leadership it is about influence na kujulikana. Yeye anajulikana na dunia nzima, amechezea timu tatu ambazo zinajulikana na zina ushabiki, na mpira ndio una ushabiki kuliko kitu kingine duniani. Unajua kilichotokea? Alienda kuchukua fomu, alipita kama unasukuma mlevi. Kwa nini? Watu wote wanamfahamu na ana mahaba ya dhati kwenye mioyo ya watu. Watu wanampenda kutoka kwenye soka, na alijua siasa ni watu, mchezo wa mpira ni watu. Sasa kama una watu, usiondoke kwenye watu, ng'ang'ana na watu, toka ndani ya watu humo humo. Sasa mtapiga makofi wachache, maanake unachanganya habari. Yaani kule kwetu Moshi kuna kunde zinazoitwa mrondo. Yaani mrondo umechanganyika humo ndani, kunde nyeupe, kunde nyeusi, kunde za rangi. Yaani wewe umeishi mrondo life. Yaani mrondo life. Yaani una mchanganyo wa kila rangi. Umekaa kama Christmas tree. Mawazo yako ni ya Christmas tree. Yaani una vitu vinaning'inia, Una vitu vinawaka, kuna vimulimuli. Yaani uko kama Christmas tree. Maisha yako haueleweki hata unakotoka wala unakwenda. Kila mahali unataka kuwekeza. Never ever. Haiwezi kutokea hata siku moja. Huyu jamaa sasa amekuwa president. Kwa nini? Ana uwezo wa kwenda dunia nzima. Nikwambie, kuna baadhi ya marais wa Kiafrika wanaokwenda Marekani, kwa mfano, nchi zilizoendelea kama Marekani, Ulaya na kwingine na kwingine. Yaani kutoka Afrika huku wakienda hata hizo nchi hawajui kama kuna mtu ameingia. Wanaingia kimachinga na wanatoka kimachinga hivyo hivyo. Kwa nini? Hawajulikani. Hawajulikani. Sio an international figure. Lakini huyu jamaa hawezi kwenda mahali popote duniani asifahamike. Anawezekana hata hiyo siasa na kuongoza nchi isiwe na msukumo mkubwa, lakini kwa kuwa ni staff wa mchezo aliyecheza michezo yenye ushabiki mkubwa duniani, anakubalika kila mahali ambako anaenda. Ana uwezo wa kuorganize mambo ya kitaifa na yakaenda. Ana uwezo wa kuzungumza ikasikika. Kwa nini? Hasa mpaka hata asubuhi ya leo natumia muda mrefu kumhubiri. Unafikiri ni mtu aliyewekeza kidogo? Aliwekeza kwenye uwezo. Ndio hiyo tunasema from strength to strength, kutoka nguvu kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, kuendelea kutoka uwezo mpaka uwezo, kuendelea kutoka neema mpaka neema. Sasa kuna mambo gani ambayo kimsingi wewe binafsi umewahi kufikiri ya kwamba mimi nina uwezo katika jambo hili na ninaamua kunyoka nalo? Lakini habari ya kuishi maisha ya Christmas tree, achana na hiyo habari. Achana na hiyo habari. Mchungaji mmoja mstaafu, amemaliza uchungaji, amestaafu, akaenda akanunua daladala. Nikakuta barabarani anabweka kama mbwa. Nikamwambia unakufa. Yaani wewe unakuja kukaa saa hizi, mchungaji umemaliza kwenye Biblia, ulikuwa unakula sadaka za bure kila mara, unaletewa sadaka madhabahuni, fedha zilizotengenezwa tayari. Wewe unakwenda kutafuta daladala, utawezana na vijana wa madereva na makonda, utawaweza? Nimestaafu nikaamua kuwekeza. Unawekeza kwenye daladala baada ya kustaafu. Maisha ya mrondo ndio hayo ambayo wekeza kwenye uwezo. Kuna vitu ambavyo mchungaji unaweza ukawekeza ndani yake na ukaenda, lakini si hivi ambavyo unazungumza. Wekeza kwenye uwezo. Unfortunately, nilienda Houston kwa Joel Osteen, lakini pia nilikwenda Texas, Dallas kwa TD Jakes, na nikakuta wale watu wana uwezo, wana kipawa, lakini nilikuta watu wanawekeza kwenye uwezo wao. Kitu cha ajabu, mabilionea wanaenda. Nilikuta kama kwa TD Jakes ni hekari zaidi ya 2,000 hilo eneo ambalo wamewekeza. Unapaki gari Tegeta, kanisa liko hapo. Unaingia kwenye mabasi kama yale ya airport, unaletwa mlango wa kanisa na kadi yako mahali ulikopaki. Ibada ikiisha, unaingia kwenye basi inayoelekea huko ulikopaki gari. Lakini nilikuta mabilionea wamewekeza kwenye mashopping mall, wamewekeza kwenye hayo magari, wamewekeza kwenye matelevision. Yani yule jamaa ana daktari anatibiwa, yani anaombewa asije akapata mafua, analindwa kwa sababu watu wamewekeza hela kwenye kipawa chake na watu wanavuna. Nilikuta polisi, staff polisi, polisi wa Marekani wanaohudumia ibada moja pale ni polisi 200 plus, hao ni matrafiki kwa ajili ya kusimamia hizo gari zipakiwa zaidi ya 200. Hiyo ni ibada. Nashukuru kuna wakati na mimi niliendaenda kidogo nikakuta kuna matrafiki wawili hapo geti na wakanirudisha. Nimefika pale getini, matrafiki wetu wa Tanzania. Nimefika pale getini wakanirudisha, wakaniambia huko ndani kumejaa na haturuhusu magari, toka, rudi, geuza hivi, nenda huko. Tumekwambia ondoka. Sasa nikamwambia dereva itabidi tujitambulishe. Nikashuka taratibu nikamwambia samahani afande, mimi ndio mchungaji. Mchungaji Kimaro, okay sawa sasa. Okay. Nikanyoshwa nikaja mpaka hapa, nikaja kupaki. Na mimi sikio nikajiona kama nimeletwa kanisani nikaongozwa na traffic, na tokelezea. Tatizo sijapata wawekezaji. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.
Kwa hiyo watu wamewekeza, watu wa media, television. Yaani mkiona hawa wahubiri wanafikia dunia, sio kama mhubiri aanzie na Biblia, ahangaike na Biblia mpaka aje kununua sijui mashine, sijui aje kutafuta studio. Haiwezekani ikatokea kwenye nchi mbalimbali zilizoendelea. Na ni kwa nini Tanzania hakuna mtu aliyefanya mambo ya maana hapa? Hakuna mtu anayewekeza ndani ya uwezo. Hapa Tanzania kuna watu kweli ambao wana uwezo ndani, na ukiona unauona uwezo mkubwa tu, mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana. Kuna watu ambao Mungu ameweka kitu ndani yao kikubwa, lakini tatizo ni kwamba atahangaika mwenyewe, yeye na mke wake, atahangaika mwenyewe, atahangaika mwenyewe mpaka anakuja kufa, anaishia kwenye uzee, amechoka, hakufika mahali ambako alipaswa kufika. Joel Osteen ana watu wanaitwa planning team, watu ambao wanasimama naye, si kwamba wanatoa sadaka, wamewekeza, ni biashara kubwa. Kwa nini? Ana kipawa, anakubalika na watu. Watu wamewekeza kwenye media, watu wamewekeza kwenye transportation. Nilienda, ni eneo kubwa, watu wanakutana pale malaki kwa malaki. Sio kwamba wale waliowekeza wanawekeza kwenye sadaka, no, hata siku moja. Wanawekeza kwenye facilities mbalimbali, vitu mbalimbali, wana mahoteli, kuna newcomers wanakuja watu zaidi. Tulikuwa pale kwa Joel Osteen, newcomers tukasimama, tulikuwa karibu watu 50,000 newcomers ambao wamekuja, wengine wamekuja kutoka state mbalimbali. Pale pana migahawa, pana eneo la chakula, pana mahoteli ya kulala, kuna magari mauba ya kutembea, sio kuna kitu, yani kuna vitu a lot. Watu wamewekeza biashara zao, wanasapoti kile kipawa kinacholindwa asipate mafua, only that awepo hapo, kwa sababu ni mtaji. Na wakati ule ule pia wanaandaa na watu wengine nyuma yake, hata ikitokea ameondoka, kuna watu ambao wameandaliwa nyuma yao. Lakini hapa Tanzania kuna watu wamefanya kazi na ya baraka kubwa hapa, na sitaki niwatamke, niwataje kwa majina, sitaki fitina, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wamefanya kazi mpaka sasa wanaenda kwenye uzee, wanazeeka kwenye uzee, lakini kiukweli uwezo uliokuwa ndani yao wangeweza kupata watu wenye akili wakawekeza ndani yake, ungekuwa saizi kuna vitu vikubwa sana kwenye nchi yetu. Kwanza tungeleta hata utalii mkubwa sana, watu wangetoka mataifa mbalimbali kuja hapa Tanzania. Wengi ninyi mnafahamu, ninyi mnafahamu. Kuna wahubiri ambao hata hawafungamani na dini wala dhehebu, walimu ambao hawafungamani na dini wala dhehebu. Lakini tatizo la Tanzania, hakujawahi kutokea mtu akafikiri kuwekeza ndani ya uwezo hata kidogo. Kuna vijana wana sauti, yani Mungu ameweka karama ndani yake, ajitafute mwenyewe, aimbe peke yake, ajiendee studio mwenyewe, aje kufanya uzinduzi, mara auze, mara arushwe, mara atapeliwe, mara. Lakini kuna watu ambao wanamuona dogo wakajua hiki kitu kilichoko ndani yake. Waimbaji wakubwa akina Rebecca Malope wa South Africa, wako watu ambao wamewekeza kwenye sauti yake, wamewekeza kwenye hiyo karakta, wamewekeza, yani ni uwekezaji kabisa, wanakaa kuwekeza na kutengeneza ajira. Lakini Watanzania wataimba leo amechoka, kesho ameamua kuvuta bangi, yani hivyo. Kwa nini? Wekeza kwenye uwezo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.